Asante Bwana wa majeshi, umekuwa unatendea watoto wako usiku na mchana, unakuwa Bwana wa majeshi unawatendea hata katika ndoto zao. Asante Mtakatifu wa takatifu, unatendea wengine mpaka wakati wamelala Jehova, asubuhi wanaamka na baraka. Tunasema ni asante Bwana majeshi, umekuwa Mungu mwaminifu Jehova, umekuwa Mungu mtakatifu. Ni asante Bwana majeshi. Kumefika wakati mwingine Bwana mabwana wa kulisikia neno lako Jehova Jireh. Bwana mabwana, tunangoja kusikia sauti yako. Nena na maisha yetu Bwana mabwana. Mungu tunakungojea Jehova. Masikio yetu tumeifungua, ngome za masikio yetu tumefungua Jehova, masikio mpaka ya kiroho Baba tumeifungua Bwana majeshi, tumeifungua na Roho Mtakatifu. Wacha apate nafasi Jehova ndani ya mioyo yetu Jehova, ndani ya nafsi zetu, ndani ya maisha yetu Bwana mabwana. Neno lako Bwana mabwana, wacha Bwana mabwana likazae matunda mazuri ndani ya maisha yetu Jehova. Wacha ili neno lako mtakatifu, wacha likaanguke mahali pazuri, lianguke mahali kuna rutuba, lianguke mahali pazuri Bwana majeshi, ambapo linaweza kumea na likuwe na matunda mazuri katika jina la Yesu. Mnenaji wa neno na mleta mikononi mwako Bwana mabwana, mfalme wa falme, ukamjaze na roho wako. Give him the spirit of wisdom and understanding Jehova Jireh, mpatie ufunuo wa neno lako Bwana wa majeshi. Anapoongea na watoto wako, mtumie kadiri ya uwezo wako, mtumie kama chombo thabiti mbele zako, mtumie kadiri ya uwezo wako Bwana mabwana, katika jina la Yesu. Chenye tunakataa mfalme wa falme ni kila maagano zote, ngome zote za kuzimu, kila maroho yote ya kukamata neno lako lisiwe na manufaa ndani ya maisha ya watoto wako, hizo nguvu zote ya kukamata mchungaji wa neno lako Jehova Jireh, ya kukamata mnenaji wa neno na neno lako mfalme wa falme, hizo ngome zote tunaharibu na moto. Hiyo maagano yote tunaiharibu sasa, kila maagano yote, maagano ya kuzimu tunaiharibu sasa. Hiyo maagano yote ya kukamata neno lisigie Baba ndani ya nafsi ya watoto wako, hizo ngome zote, hiyo maagano yote, hizo maroho zote tunaichoma na moto wako Bwana wa mabwana. Hii neno lako Jehova lazima liwe na manufaa ndani ya maisha yetu, ndani ya mioyo yetu, ndani ya dawa zetu, ndani ya maisha yetu, ndani Jehova Jireh ya kanisa lako, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Tunapiga makofi mazuri kutambua nguvu na uwezo wako, tunapiga makofi mazuri kutambua nguvu zako Bwana, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Piga Bwana Yesu makofi mazuri, piga Bwana Yesu makofi mazuri, piga Bwana Yesu makofi mazuri. Napomkaribisha Pastor Peter alete ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Piga makofi mazuri mpaka afike hapa.
Be blessed. Mungu akubariki na akutende mema in Jesus name. Amen. Jinsi tu umesimama, ningependa ushangilie Bwana Yesu tena. Inua mikono yako juu. Sijasema hivyo. Sijasema hivyo, hamjasikiliza. Mmekimbia sana. Amen. Inua mikono yako juu. Vizuri juu ya kichwa chako. Sasa piga makofi na ushangilie Bwana Yesu. Amen, amen, amen. Maana hayo yote ni matendo yake na utukufu wote umrudie Mwenyezi Mungu. Sasa shika aliye karibu naye mkono, mwambie sasa tukastarehe, tukasikilize kutoka kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Amen. Tutasikia kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu alikuja kusikiliza kutoka kwa mwanadamu, inua mkono wako. Wewe ukire gwetha mundu. Okorwo ukire gwetha mundu kanitha, inua mkono. Okorwo ukire gwetha Ngai, oya guoko iguru. Inua mkono wako kama ulikuja kutafuta Mungu. Na Mungu apokee sifa zote kama sisi sote lengo ni moja. Utukufu wote umrudie Mwenyezi Mungu, maana mahali hapa panafaa tunapokuja kumtafuta. Amen. Kwa majina naitwa Pastor Peter, nimeokoka, Kristo ni Bwana, naenda mbinguni kwa imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina furaha ndani ya moyo wangu kwa jinsi tumepelekana na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Samueli akasema, Bwana asifiwe, katika 1 Samuel 7:12 akasema ubali huu Mungu ametenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipowapigania kutoka mikono ya Wafilisti Walisema, alipanda jiwe na akasema mahali hapa paitwe Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nami siku ya leo ninasema Mungu ni Ebeneza, ubali nimefika.
Amen. Amen.
Kutoka Januari hadi sasa tuko Disemba, tunaenda kufunga mwaka. Mungu amekuwa mwaminifu, ninamshukuru na ninamtukuza kwa wema na neema, maana ninajua ni wengi tulianza na wao, wengine wamerudi nyuma, wengine wameachana na kazi ya Mungu, wengine wamejienda kwa njia zao, lakini Mungu amekuwa nami.
Amen.
Ninamshukuru na ninasema ni asante kwake. Pia nachukua hii fursa namshukuru baba yetu wa kiroho, jinsi umetulea, jinsi umetushikilia, jinsi unatupenda. Najua si kila mahali unapendwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupenda mtu ni gharama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio hivi hivi. Bwana asifiwe. Hivi vile mzee amesema tulikuwa tumepigwa. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunapanga. Najua ile siku alikuja nilikuwa nakaa kwa hii plot iko hapa. Nilikuwa nasikia vile kunaenda. Wakati nilitokea kazi tukaonana na mzee akaniambia huyu mchungaji ndiye tumeletewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mawazo yangu haikuwa huku. Bwana asifiwe.
Amen.
Afadhali kuongea ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nasema, unajua nilimwangalia tu hivi. Hata wakati tulipelekwa mahali pale Suswa tukakula nyama, tukaanza kuongea ongea hivyo. Najiuliza, huyu mchungaji anajua vile kuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angejua vile kuko, hata na sisi tumekaa hivi tu tunangojea tusikie one on your marks. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasubiri kutoka hapa tumalizane na hiyo maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Reverend Raphael akapiga simu, akapigiwa simu, nikasikia akieleza ati tuko hapa na chairman. Wakati huo chairman mwenye alikuwa Muyore na Morai akasema tuko hapa na tuko na chairman na mdogo wake na kuna mzee mwingine hapa anaonekana ako serious. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe yeye aliona kwa macho ya kiroho niko serious, lakini kwangu ndani nilikuwa naona otherwise. Ambia mwenzako otherwise.
Otherwise.
Nikiangalia dadii na mhurumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema huyu akijua hata saa hii hata sisi tunangoja tu kidogo tuchomoke. Hata vile tulipanda hivyo tulikuwa tunakuja tukiwa nyuma nyuma, hatutaki kumkaribia sana tusionekane tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafurahia Mungu maana alikuwa na mpango mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri kwa kutuletea baba mzuri ambaye anatuelewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana huduma ilikuwa inashuka hata hapo mbeleni. Kuna siku utakuja kuhubiri, lakini hiyo siku haikuwahi kufika. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati ya Reverend alikuja, hiyo siku Mungu aliitimiza. Maana ni upendo aliyokuwa nao, akalipa gharama, hata sisi tukapatikana siku ya leo.
Amen.
Mungu apokee sifa zote, heshima na utukufu.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Pia pigia Reverend wetu wa makofi mazuri.
Asante.
Ni baba wa upendo.
Amen.
Kwangu nasema ni Elijah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua wakati Elisha alitaka, wakati wa Elijah ilifika wakati wake wa kwenda wa kuchukuliwa na Mungu, Elisha alisema sikuachilii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elijah akimwambia kaa hapa, naenda Jerusalem. Naenda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye alikuwa anasema hata uende wapi tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwangu mimi ni Elijah, mimi ni Elisha. Nanyenyekea tu hapo na sitakuacha.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wanaguoka iguokanio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nitashikilia kama Elisha.
Kabisa.
Sema kama Elisha.
Kama Elisha.
Kama hangeshikilia kwa Elijah, hangeachiwa ile nguo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati aliona Elijah akipanda juu, maana Elijah alimwambia usiponiona hautapokea nguvu zangu, lakini ukiniona nikipanda wewe utapokea nguvu zangu maradufu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akashikilia hapo, hakutoka. Na wakati alichukua hiyo nguo Elijah aliacha, alipoiwekelea chini mtoni, je ikapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata nami nikiwa mbele zenu na mbele ya madhabahu, Nashikilia Elija wangu.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, maana nina imani anayemheshimu Baba amebarikiwa.
Amen. Jesus. Amen.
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 Mwaka umeisha vizuri nikiwa bado nina imani na nikiwa nimeshikilia malaika wangu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri tena.
Asante Yesu.
Na huo ndio ujumbe wangu siku ya leo, ya kwamba unaenda kupokea ujumbe mzuri, unaenda kupokea habari njema na utamalizia salama. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Maana hata kama mwanzo mwaka vile, haijalishi mwaka ulianza vipi, haijalishi mambo mangapi umepitia.
Two. Two.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua shetani ahiũkaga ta mũguĩ. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa wale wanayemtumainia Bwana watamalizia salama.
Two.
Na wewe na ambaye umekuja siku ya leo, huu mwaka ukienda kuisha utamalizia vizuri na utamalizia na ujumbe wa kukutia fora.
Amen. Two.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe wa kukutia nguvu. Ambia mwenzako ujumbe wa kukutia nguvu.
Ujumbe wa kukutia nguvu.
Utapokea habari njema. Good news.
Utapokea habari njema.
Ambia mwenzako utapokea good news tunapofunga mwaka.
Utapokea good news tunapofunga mwaka.
Na mwenye imani aseme amina.
Amen.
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 Bila kupoteza muda tutaingia kwa neno la Mungu katika Mwanzo 45 ama 45 kipenda 45 nĩ ũndũ wa shosho wa Njirũ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaanza 25 tusome hadi 28 ama mpaka mwisho ni 28. Kisha tutarudi tusome Mwanzo 18 9 to 14. Nirudie Mwanzo 45 45 25 to 28. Pia Mwanzo 18 9 to 14. Kama umefika hapo, ndona andũ no maraguũria Bible. Mwanzo nĩ kĩambĩrĩria, nĩrĩo ibuku rĩa mbere kana Genesis. Nĩ ũndũ ũrĩa wĩna Bible ya Gĩthũngũ nĩ ararigwo Mwanzo nĩ ibuku rĩrĩkũ. Genesis. Kama zote tuko hapo, pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Amen. Na tusomewe.
Aya, Mwanzo 45 kuanzia mstari wa 25 mpaka 28.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aya, wakasema umetulinda hai na tuone kibali machoni pa Bwana wetu, nasi tutakuwa watumwa.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
45 25.
Mwanzo 45.
Haya, wacha nisome alafu usome hiyo ingine. 25, Mwanzo 45 25. Tuanze hapo kwanza. Basi wakatoka Misri na kufika kwa baba yao Yakobo katika nchi ya Kanaani. Wakamwambia baba yao, Yosefu angali hai. Ukweli ni kwamba yeye ndiye mtawala wa Misri yote. Yakobo akapigwa na bubuazi, hakuwasadiki. Lakini walipokwisha kumweleza kila kitu ambacho Yosefu alikuwa amewaambia, na alipoona magari kukokotwa Yosefu aliyokuwa amempelekea ya kumchukua aende Misri, roho ya baba yao Yakobo ikahuishwa. Adarain hapo, roho ya baba yao Yakobo ikahuishwa. Amen.
Amen.
Ndipo Israeli akasema, nimesadiki mwanangu Yosefu bado yu hai, nitakwenda nikamuone kabla sijafa. Soma sasa Mwanzo 18
Mwanzo 18 9 to 14.
9 to 14. Ehe.
Mstari wa 9.
Ndio.
Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo?
Ndio. Ndio.
Akasema, yumo hemani.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 10.
Aha.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Mhm. Ndio. Aha. Aha.
Sara akisikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Mstari wa 11.
Aha.
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekomaa katika desturi ya wanawake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 12.
Mhm.
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake.
Ambia mwenzako Sara akacheka moyoni mwake.
Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee.
Underline hapo. Aha. Aha. Mhm. Ndio. Aha.
Mstari wa 13.
Ndio.
Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee?
Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Mstari wa 14.
Mhm.
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Ndio. Aha. Underline hapo. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Mwenyezi Mungu? Aha.
Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani wa Sara atapata mwana wa kiume.
Aha. Ndio. Ndio. Amen. Imeisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunawaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Yakobo. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ilikuwa ni wakati kulikuwa na kiangazi mahali pale Canaan, maandiko ambayo tulitangulia. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa wameenda kuchukua chakula.
Amen.
Ilikuwa hii ni mara ya pili walikuwa wameendea chakula upande wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pale, kama unavyojua historia ya Yusufu, walikuwa wamemuuza mahali pale, lakini mahali pale badala ya kwenda kufanyika mtumwa, Mungu akaenda akamuinua mahali pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilikuwa ni mara ya pili walikuwa wamerudi mahali pale Misri ili wakachukue chakula kwenda Kanaani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapo watoto wa Yakobo walipofika mahali pale walipata kwamba mkubwa na anayesimamia Misri, Bwana Yesu asifiwe, ni Yusufu ndugu yao.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara ya kwanza hawakumjua, lakini yeye aliwatambua.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa hii ilikuwa ni mara ya pili walikuwa wameendea chakula.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana kule kulikuwa na kwa mpangilio wake Yosefu, Misri walikuwa wamejipanga.
Amen.
Kwa hiyo miaka 7 Misri hakukuwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 7 ya kiangazi, kwa ile hekima na kibali ambacho Mungu alikuwa ameachiliwa juu ya Yosefu, mahali pale hakukuwa na njaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana walikuwa wameweza kuwekeza.
Amen.
Bwana asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kwa hivyo sasa ilikuwa ni wakati sasa wana wa Yakobo walikuwa wameendea chakula mara ya pili na wakarudi kwao.
Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Na walipofika nyumbani wakampata baba yao.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mahali pale, maana ilikuwa ni miaka mingi ilikuwa imepita.
Amen. Two.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baba yao walikuwa wamemwambia ndugu yao alikuliwa. Bwana asifiwe. Na baba yao akaamini maneno yale.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini kile hawakujua, ndugu yao hakukufa.
Two.
Bwana asifiwe. Mahali aliuzwa, alienda na kibali cha Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe. Na akapata kuinuliwa, na ndiye sasa alikuwa amesimamia Israeli.
Amen. Two.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa walipomwambia baba yao ya kwamba mahali wametoka Misri, ndugu yao waliyeamini miaka mingi amekufa.
Amen. Yes. Two.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba aliliwa na wanyama.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndiye mkubwa mahali pale Misri.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba yao hakusadiki ama hakuamini.
Amen. Two.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alishindwa, hawa watu wanasema namna gani? Hawa watoto wangu kweli wananiambia ukweli ama wananidanganya? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukweli ni ya kwamba wakati walitoka mahali pale, ndugu yao Yosefu aliwapatia magari ya kukokotwa.
Amen. Two.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa imebeba mali mingi, ilikuwa iendee baba yao mahali pale Kanaan.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili aweze akapata kupelekwa upande wa Misri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Walipomwambia, lakini wakati walipomuonyesha, Bwana Yesu asifiwe, vile vitu na ambavyo Yosefu ndugu yao ama ile ujumbe amepeana na ametumana baba yake apelekwe mahali pale, ndipo hapo akasadiki.
Two. Amen. Two.
Bwana asifiwe. Ama akaamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hapo ndipo Yakobo akaamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana alikuwa amemalizana na hiyo maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa amesema kijana yake alikufa na hiyo maneno ilikuwa imesahaulika. Hata nawe siku ya leo kuna mambo yako ulikuwa umejaribu, kuna mambo Ulikuwa umepanga mwaka mzima, umeyajaribu mwaka mzima, umejaribu kung'ang'ana nayo.
Yes. Two.
Bwana Yesu asifiwe. Hata ilikaa ni kama imesahaulika, kama vile Yakobo alikuwa amemalizana na kijana yake, maana alikuwa ameona yule kijana wangu hakika aliliwa na wanyama, hakika alikufa, lakini ujumbe uliompata wakati ule alipotumana Misri akaendea chakula mahali pale, alipata kijana yake ndiye mkubwa mahali pale, hata naye huenda ulizikwa, huenda ulisahaulika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja na ujumbe wako siku ya leo, unapoenda kukamilika kwamba Bwana Yesu asifiwe, waliokuzika, waliosahau mambo yako yote, Bwana Yesu asifiwe, utamalizia salama, utamalizia salama watakaposikia habari zako na mahali Mungu amekuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watapata mshangao, watapata bubuazi.
Yes.
Ambia mwenzako bubuazi, maana hawataamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Jinsi utakavyomaliza mwaka vizuri. Bwana asifiwe. Walikuzika, wakamalizana na wewe, wakakuzika, wakasema mambo yako imeisha. Kumbe Mungu alikuwa na mpango mzuri juu ya mambo yako, akinena mambo ya mwanzo wa mwaka huu, alijua vile utamalizia. Haijalishi umepitia mangapi, haijalishi mwaka umekuwa vipi, haijalishi mambo yapi yamekupata.
Haijalishi. Haijalishi. Haijalishi.
Ni matukio mengi yametendeka mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi mzee amesema, Bwana asifiwe, ya kwamba amepitia mambo mingi mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini ile ripoti nimekuja nayo siku ya leo ya kwamba utamalizia vizuri. Waliokusahau, waliokuzika, waliomalizana na wewe wataona ukimalizia vizuri na salama, maana kuna madhabahu itakutetea. Siku ya Sunday tukaambiwa Yesu ni madhabahu, na hayo madhabahu ndio tunayotumikia mahali hapa wapendwa, hayo madhabahu yatakutetea na utamalizia salama. Unaenda kupokea ujumbe mzuri unapovuka mwaka na ujumbe Mungu anawachilia maisha yako. Haijalishi umeinama moyo, umekejeliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujumbe wangu kama Yakobo, jinsi hakusadiki. Bwana Yesu asifiwe. Alipomwambia Yusufu yu hai, maana yeye alikuwa amemalizana na hiyo maneno, lakini mwisho wake alimalizia vizuri, alimalizia vizuri. Hata na wewe siku ya leo, nikwambie, naenda kumalizia na ushuhuda, naenda kumalizia mwaka huu vizuri na salama, kupokea ujumbe kutia moyo, napokea ujumbe mzuri, haijalishi siku ngapi zimesalia, naona kama hapo mlimalizana na mambo, lakini nikwambie Mungu juu mbinguni anaenda kufanya umalizie vizuri, Ushuhuda wako, ushuhuda wako, ushuhuda wako ambao utaushuhudia watu washangae, ambao utashuhudia watu washangae, ambao utashuhudia familia yenu ikuheshimu, ambao utashuhudia kaukiisha ulikuwa haupati watoto.
Siku ya leo Yes. Mwaka huu. Anaenda. Vizuri. Ushuhuda. Ushuhuda.
Siku ya leo kuja nikwambie, mwaka unapoisha Mungu anaenda kutenda kwa hiyo tumbo.
Siku ya leo. Lazima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Panda mimba ya kimiujiza ya tumbo lako.
Amen.
Ulikuwa mahali hapa ukaahidiwa Januari, sasa unaona ni Disemba, mambo haijatendeka.
Yes. Yes.
Nimekuja nikwambie, Yakobo alikuwa amefika mwisho, alikuwa ameona ndio mambo alimalizana nayo, lakini siku ya leo kuja nikwambie, Bwana Yesu asifiwe.
Siku ya leo. Amen.
Yale Mungu alinena, kile Mungu amepanga, utapokea mwaka huu chako leo, chako
Yes.
Sauti itakayokufariji, itakayokuinua, itakayokufanya malizie vizuri, malizie ushuhuda wako katika jina la Yesu.
Ndio Yesu. Yes, Jesus. Ndio. Ndio Yesu. Ndio. Yes, Jesus. Ndio Bwana. Yes, Jesus.
Unaamini?
Ndio.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante Yesu.
Yakobo hakusadiki.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama vile siku ya leo unaona mwaka umeisha, unaona hiyo mambo haitatimia, lakini nimekuja nikuambie, Mungu yuko.
Ndio. Ndio. Yes. Mungu yuko.
Akisema ni mwaka huu, haijalishi tatu anaenda kukutendea siku tatu ambazo zimesalia, ambazo zimesalia, wewe unapokea habari njema.
Ndio. Haijalishi. Ndio. Siku tatu. Oh. Ndio. Ndio. Pokea.
Umekuwa ukitarajia huo ujumbe wa promotion kazini, huo ujumbe promotion mahali unafanya kazi, huo ujumbe umekuwa ukitumainia, unaenda ng'ambo.
Ndio. Yes. Pokea. Ndio. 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 Ndio ujumbe. Ndio. Pokea.
Kuja nikuambie, unapokea leo, pokea leo, pokea leo, pokea leo, chukua hii habari, maana ni yako.
Ndio. Pokea leo. Pokea. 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 Oh.
Chukua huu ujumbe, maana ni wako.
Chukua. Ni wako.
Wewe umefika mwisho, wewe umechoka, nimekuja nikuambie Bwana Yesu asifiwe.
Pokea. Ndio. Leo. Amen.
Yakobo aliona kijana aliisha.
Yakobo. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakujua yule kijana bado ndiye atakuja kumuokoa.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutokana na kiangazi ambacho kilikuwa Misri Kana. Bwana asifiwe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Na alipoletewa huo ujumbe, yeye hakusadiki.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana aliona ni miaka mingi imepita.
Ndio.
Hata nawe unahesabu, niliahidiwa Januari, Januari nikanenewa, nikaambiwa ni Juni, nikaambiwa ni August, lakini siku ya leo, imani yako imekuja nikwambie habari unapokea leo kufanya upigwe na mshangao.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Siku ya leo. Oh. Siku ya leo. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari unaenda kupokea, siku zimesalia, takutia moyo, takutia nguvu.
Kuna habari. Ndio. Oh. Ndio.
Kama Mungu alisema mwaka huu ndoa yako ina Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Mwaka huu. Amen.
Rudi leo, rudi leo, nakupigiwa simu.
Yes. Leo. Leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee wako kama huyo dada ambaye ameshuhudia.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Labda akenenewa, akihesabu kutoka Januari hadi Novemba, hatujawahi ongea na mzee, atarudi atatoka wapi?
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nimekuja nikwambie, nimekuja nikwambie, Mungu tunayemtumainia, Mungu tunayemtumikia mahali hapa, yeye ni mwaminifu, anaenda kutimiza alichonena kwa maisha yako katika jina la Yesu.
Leo. Ah. Ndio. Ndio. Mahali hapa. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Thank you, Jesus.
Na wakati Yakobo alipoambiwa yale maneno, Bwana asifiwe, maana moyo wake ulikuwa umekufa.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa amevunjika moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa amefika mwisho, lakini wakati aliambiwa na akaona zile vitu na ambazo Yosefu amemtumainia, hapo ndipo akahuishwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Soma ya Kizungu, Pastor Dennis, hapo tusikie, maana kuna mtu ako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ako mahali hapo anasikia amefika mwisho.
Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amesalia tu kwenda kujinyonga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nakwambia leo, nakwambia siku ya leo, huu ujumbe ni wako.
Aha. Ndio. Aha.
Bwana asifiwe. Na Mungu anaenda kukuhuisha tena hicho ambacho kimekukimbiza, hicho ambacho unaona hakiwezekani.
Amen. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anafanya kiwezekane leo katika jina la Yesu.
Amen. Amen. The same chapter.
Hiyo 45:27 hapo, soma 27.
27, the Bible says, "But when they told him all the words of Joseph, which he had said to them, and when he saw the wagons that Joseph had sent to carry him, the spirit of their father Jacob revived."
Aha. Ndio. Aha. Bwana Yesu asifiwe. The spirit of their father
Amen.
Yes.
revived. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Na hiyo ndio inayonifurahisha siku ya leo.
Thank you, Jesus. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya Yakobo huishwa.
Ndio.
His spirit was revived. Bwana Yesu asifiwe. Mtu alikuwa amekosa tumaini.
Amen.
Mtu hakuwa anafikiria ya kwamba mtoto wake yuko hai.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipomtumainia dakika ya mwisho.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hiyo ni dakika muhimu, dakika ya
Ndio.
Kufunga mwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo muhimu sana.
Ndio.
Mwanzo haujalishi, mwanzo hauna maana.
Yes. Ndio.
Vile utakavyomalizia hapo ndio kuna jawabu, hapo ndipo.
Ndio. Yes.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kurekereria kwa wina bata.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vile ulianza mwaka, Bwana asifiwe.
Amen.
Haina haja. Bwana asifiwe.
Amen.
Ulianza ukiwa maskini.
Ndio.
Ulianza ukiwa umefungwa.
Ndio.
Ulianza ukiwa hauna pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ulianza ukiwa hauna kazi.
Ndio.
Ulianza na kilio.
Yes.
Lakini siku tatu hizi zimesalia.
Ndio. Oh.
Ujumbe ni wako.
Ndio.
Kwamba unapokea ushuhuda wako.
Oh. Ndio. Yes.
Unapokea habari njema.
Ndio. Ndio.
Kukutia nguvu.
Oh.
Kukutia moyo.
Yes.
Kushuhudia makuu ya Jehova.
Ndio. Yes.
Nasema kama Yakobo.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliposadiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Alisema ni kweli.
Ndio.
Nimesadiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Roho yake ilipohuishwa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata alisema nitaenda Misri kumuona kabla sijafa. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana alikuwa ameona mambo yake imeisha.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu ni nani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimtumainia dakika ya mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukarudi tukasoma. Bwana asifiwe.
Amen.
Sarai na Abrahamu walikuwa wamezeeka.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wamekaa bila mtoto.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wamefikisha menopause.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nawe siku ya leo ona mwaka umeisha.
Ndio. Yes.
Abrahamu alipoangalia, Sara alipoangalia, aliona amefika mwisho wa kufurahishwa na mwanaume.
Oh. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa amekosa tumaini, lakini dakika ya mwisho ndio mwenzako.
Ndio. Oh. Yes.
Dakika ya mwisho, dakika ya mwisho, dakika ya mwisho, dakika ya mwisho, Alikuja.
Dakika ya mwisho. Dakika ya mwisho. Amen.
Nawe siku ya leo, Ndio Sunday ya mwisho kufunga mwaka.
Siku ya leo. Yes. Ndio.
Mungu amekuja.
Yes.
Ujumbe wako ya kwamba unamalizia vizuri, unamalizia ikiwa na amani, unamalizia ukiwa na kazi, unamaliziwa ukiwa kipawa chako ukiwa ikiwa uishwa kwa jina la Yesu, jina la Yesu, unamalizia kipawa chako ikiwa umerudi, unamalizia watoto wako ikiwa wamerudi kwa mikono yako katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Thank you, Jesus.
Bwana Yesu makofi mazuri.
Asante Yesu. Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Michael ni wathecwo nĩ mũrai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishuhudia maana unamalizia vizuri Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Kabisa. Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi vile ulianza mwaka.
Haijalishi Vile ulianza.
Ona mwaria nĩ aragia koiga kĩambĩrĩria gĩtikoragwo na bata ta kĩrĩkĩrĩro Wamakania ũrĩa wambĩrĩirie mwaka, wambĩrĩirie ũinamĩte ngoro, wambĩrĩirie ũkĩrĩraga.
Kĩrĩkĩrĩro. Nĩguo. Nĩguo. Nĩguo.
Ulianza na mateso, lakini siku ya leo pokea kicheko kama Sarai, pokea kicheko kama Sara alivyopokea kwenye umri wake.
Yes. Ndio. Pokea. Yes. Ndio. Pokea. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipata kucheka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana alishindwa.
Ndio.
Na huyu malaika anasema nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umri wako umefika mahali umefika, hata nawe siku ya leo unajiuliza, na tumesalia siku tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile maneno Mungu alinena kweli yatatimia, lakini nimekuja na ujumbe wako siku ya leo, Naachilia kicheko ndani yako, kicheko ndani yako, kicheko ndani yako.
Ndio. Siku ya leo.
Utaamini macho yako kile utakachokiona kuanzia leo, siku mbili zijazo, hadi siku ya mkesha, kuna jambo Mungu atakutendea ikiwa itakuwa siku ya kufunga mwaka, kufunga mwaka. Sarai uzeeni, ndipo alichekeshwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye uzee wake asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo alichekeshwa na Mungu. Hata nasi siku ya leo Mungu anatuchekesha.
Amen. Amen.
Siku ya mwisho, mwisho, siku ya mwisho, Pokea, pokea kicheko chako, pokea kicheko chako, pokea kicheko chako, Yako ihuishwe, yako ihuishwe, yako ihuishwe, yako ihuishwe.
Siku ya Siku ya mwisho. Kicheko.
Let your spirit be Revived.
Yes.
Your spirit be revived. As you go.
Yes.
Your spirit be revived.
Amen. Yes.
Your spirit be revived.
Yes.
Let your spirit be revived.
Yes. Be revived.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ule ujumbe ambao unaenda kupokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wakifungulia masimu zao hawajui watapeleka watoto shule namna gani, hawana school fees. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nikuambie, upokee kicheko, pokea kicheko kwa vile utaambiwa, ile hadithi, ile habari utakayopokea ukitoka hapa, ile habari utapokea ukitoka hapa kwa wale watakaopigia.
Kicheko. Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mambo yote yatakuwa shwari.
Asante Yesu.
Pokea kicheko, Pokea kicheko, Utapokea kicheko.
Pokea kicheko. Pokea kicheko. Anza kucheka.
Mtu anacheka, sio ni mtu anacheka, chekeshwa na Mungu.
Anza kucheka.
Maana habari, ule ujumbe unaenda kupokea after this.
Anza kucheka.
Ambia mwenzako after this.
After this.
Ulikuwa hauna school fees.
Ulikuwa hauna school
Na wenye imani waseme kwa nguvu. After this.
After this.
Ulikuwa hauna school fees.
Ulikuwa hauna school.
Ulikuwa haujui mwaka unaisha urudishe watoto shule na nini. Nimekuja nikuambie siku ya leo, Nawachilia kicheko ndani yako, kicheko ndani yako, Unakumbukwa, Unawachilia kicheko ndani yako, Utashangaa mahali Mungu atapitia.
Siku ya leo. Kicheko. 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 Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali hukutarajia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Sara alikuwa anaangalia, anaona hakuna vile, hata akamwambia Abrahamu, wewe chukua kijakazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tondu nigutukire. Ambia mwenzako kumekuwa usiku. Ni jioni sasa. Lakini Mungu ni nani? Maandiko imetuambiaje? Hakuna lile lisilowezekana.
Ndio.
Ambia mwenzako hakuna lile lisilowezekana.
Hakuna lisilowezekana.
Mungu yote yanawezekana.
Kwa Mungu yanawezekana.
Mungu yote yanawezekana. Kwake Mungu yote yanawezekana.
Yote yanawezekana.
Aliyempa Sara mtoto wa kijana katika umri wake. Hata nawe siku ya leo, jalishi ngoja miaka ngapi, lakini nimekuja nikwambie, unamalizia vizuri, Ukiwa umepokea yako, ukiwa umepokea kicheko chako katika jina la Yesu.
Siku ya leo. Siku ya leo. Unamalizia. Ukiwa na furaha. Ukiwa na kicheko. In Jesus
Wenye imani tupigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Walikuwa wamemalizana na Yosefu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe Mungu alitumia yule yule Yosefu. Hata na wewe siku ya leo ni wewe utakayepeleka habari njema kwa familia yenu.
Amen. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utawapigia simu, utawaeleza.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile Mungu ametenda, hawataamini.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He karwimbo keragwo atĩ oimire kwanyu ũgĩthiĩ na magũrũ. Bwana asifiwe. Maica mahanĩka ũndũ ka nyeni ũinũke wĩkuĩte ũkwambĩrĩria mwaka na kĩrathimo gĩaku, tondũ Ngai witũ nĩararekereria, nĩararekereria.
Anaachilia.
Aigĩte nĩ gĩaku, gĩtingĩthiĩ kwa mũndũ ũngĩ. Unaenda kupokea, unaenda kupokea.
Pokea.
Hawataamini.
Pokea.
Macho yao.
Ndio.
Ambia mwenzako hawataamini.
Hawataamini.
Macho yao.
Macho yao.
Hawataamini habari ambazo watapokea kukuhusu wewe, maana uko mahali pazuri, uko na Mungu mzuri anayeachilia kicheko, anayefurahisha wale wamefika mwisho, anayewainua wale wamekanyagiwa chini, anayehuisha zile nafsi zimeinama, ambaye anaye anafungua ukurasa mpya kwa wale wamefika mwisho katika jina la Yesu.
Hawataamini. Ndio. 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 Amen. Ndio. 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 Oh, yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante Yesu.
Ati Mungu ndiye anayeinua. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata Hana aliimba huo wimbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndiye unayetoa mtu mavumbini na kwenye takataka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nawe siku ya leo nimekuja nikuambie, hata kama umefika mwisho, hata kama ulikuwa uchukue kama ujinyonge, hata kama ulikuwa ukunywe dawa, umejaribu kujigokesha gari, maana umekosa tumaini.
Siku ya leo. Leo. Ndio. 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 Yes.
Ujumbe wako siku ya leo, ujumbe wako siku ya leo, Oh, Mungu anawachilia Ndani yako.
Ujumbe wako. Siku ya leo. Mungu anaachilia.
Mungu anakufurahisha.
Mungu anakufurahisha.
Anakufurahisha. Kuanzia sasa hivi kwa wale walio na imani na washangilie Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio na niĩ ndakinyĩte mwisho.
Amen.
Tuge Ngai okire ndagĩka ya mwisho.
Amen.
Dakika ya mwisho ni ya muhimu.
Amen.
Ĩtagwo ya 90. Arĩa athaki a mũbira, Pastor Dennis. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya 90 ndio ya muhimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ya 90 ndio ya muhimu. Haijalishi tulianza namna gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini vile tutamalizia salama. Ambia mwenzako utamalizia salama. Ambia mwenzako utamalizia vizuri.
Utamalizia vizuri.
Utamalizia na ushuhuda.
Utamalizia na ushuhuda.
Asifiwe.
Amen.
Ule ujumbe unaenda kupokea utakufanya roho yako na nafsi yako upate nguvu tena.
Yes.
Uishwe tena. Tumaini linarudi. Tumaini linarudi. Tumaini linarudi. Tumaini linarudi. Tumaini linarudi.
Tumaini.
Wenye imani wapokee. Tumaini mpya. Tumaini mpya. Akimalizia mwaka kile kilikufa kikahuishwa. Maisha ilizikwa ihuishwe tena. Ipate kuhuishwa. Waliochimbiwa mashimo wakarushwa. Siku ya leo, siku ya leo, Amewachomoa.
Siku ya leo. Siku ya leo.
Mungu amewachomoa.
Amewachomoa.
Amewachomoa. Waliosahaulika wamekumbukwa na Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ulisahaulika kwenu, ulisahaulika kwa watu wenu, ulisahaulika kazini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo, ambia mwenzako siku ya leo, tukimalizia mwaka, tunamalizia na ujumbe tofauti na ule watu walijua.
Siku ya leo. Siku ya leo. Tukimalizia mwaka. Tukimalizia. Ndio.
Watu walijua Yusufu aliisha, hata baba yake alijua ya kwamba Yusufu alikufa, lakini baadaye yule ndiye naye kutumainia magari ya kukokotwa na msaada mkubwa akamhamisha kutoka nchi ambayo ilikuwa na kiangazi na kumpeleka mahali kuna shibe.
Ndio. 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 Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Hata nawe siku ya leo, dakika ya mwisho, dakika ya mwisho, dakika ya mwisho, dakika ya mwisho, Mungu awachilie kicheko ndani yako, kicheko ndani yako, kicheko ndani yako, kicheko ndani yako, furaha ndani yako, moyo wako Mungu akuuishe tena, tumaini lako Mungu auishe tena, Hilo tumaini ambalo lilikuwa limekufa maana miezi ni mingi ambayo imepita, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, dakika ya 90.
Siku ya leo. Ndio. Dakika ya mwisho. Yes. Dakika ya mwisho. Mungu achilie. Kicheko ndani yako. Kicheko ndani yako. Kicheko ndani yako. Kicheko ndani yako. Furaha ndani yako. Ndio. Ndio. Tumaini lako. Ndio, Yesu. Ndio. Ndio, Yesu. Yes. Ndio. Siku ya leo. Siku ya leo. Siku ya leo. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Dakika ya 90.
Maandiko moigaga Mungu akipina hachelewi.
Eh. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati wake ndio mwafaka, na wakati wake siku ya leo, kwa wewe ambaye umekuja siku ya leo, Bwana asifiwe.
Ndio. Siku ya leo. Ndio. Amen.
Wakati wako ni sasa hivi.
Ndio. Ni sasa hivi.
Ambia mwenzako ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi.
Ni sasa. Na kama sio sasa, Ni sasa
Na wenye imani washangilie Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Ukipokea,
Asante Yesu.
ukipokea, ukipokea, pokea kicheko chako katika jina la Yesu.
Pokea. Pokea yote. In Jesus. Amen.
Na nimemaliza. Pigia Bwana Yesu makofi.
Thank you, Jesus.
Wenye imani pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Amen.
Maya maica mana takono kameni gaikũrũka kahotie gakabata kahonie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndivyo utakavyo. Uliingia mwaka na kilio, lakini nimekuletea ujumbe. Unamalizia mwaka na furaha. Uliingia mwaka ukiona milima mikubwa mbele zako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anayetutangulia aliye mbele zetu, Bwana Yesu asifiwe, anasawazisha milima, anasawazisha vilima na milima na mabonde.
Amen. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utapitia njia yenye tambarare, ambia mwenzako tambarare, ambia mwenzako tambarare, maana utamalizia vizuri, hakuna vikwazo tena.
Ndio. Tabara. Tabara. Amen. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapokea ushuhuda wako, unapokea ambacho Mungu alinena, unaenda kupokea furaha ndani ya moyo wako.
Ndio. Ushuhuda wako unapokea. Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama moyo wako umeinama mwaka mzima, Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Nimekuja nikutie nguvu.
Nikwambie kuna Mungu juu mbinguni ambaye atafanya kitendo dakika ya 90.
Kabisa. Amen. Ndio.
Sema dakika ya 90.
Dakika ya 90.
Hata kwa wachezaji kandanda, hata mkiwa mmefungwa bao ngapi hapo mwanzo, vile mtakavyomalizia.
Eh. Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ona nĩgũkinyaga mũkoima draw. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mũgatuĩka muongererwo ihinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Mukaga kũbungana. Bwana asifiwe.
Nĩguo.
Mugakinya penalty.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko kwa penalty. Tuwe penalty ini.
Tuwe penalty.
Ambia mwenzako tuko kwa penalty.
Tuko kwa penalty.
Na vile tutamalizia.
Na vile tutamalizia.
Tuko na Mungu mwenye ushindi.
Ndio.
Tuko na Mungu mwenye ushindi.
Ndio.
Tunapiga bao.
Yes.
Tunapiga bao.
Ndio.
Tunapiga bao.
Ndio.
Na tutaitwa wenye ushindi tunapovuka mwaka. Ambia mwenzako tunapovuka mwaka tutaitwa washindi.
Tunapovuka mwaka Tutaitwa washindi.
Maana watatuangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Washindwe tulifikaje mahali tuko.
Kabisa.
In Jesus name.
Amen.
Simama kwa miguu yako unaposhangilia Bwana Yesu.
Thank you, Thank you, Jesus.
Makofi mazuri.
Asante Yesu.
Amen. Worship moja. Worship moja hapo kama. Amen. Tunapomalizia.
Amen.
Nguvu nimalize mwendo salama. Yesu, Yesu, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Yesu, nitie makofi yako vizuri. Nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Nitie nguvu nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu nimalize mwendo salama.
Nitie nguvu
nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Amen, amen. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa wenye imani. Hata to our reverend, ile ujumbe inakuja kuhusu uwanja wa kanisa, itakuwa salama, itakuwa nzuri, itakuwa nzuri na itakuwa ya kweli tunapomalizia mwaka. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Na kama kuna mtu hajaokoka na angependa kupeana maisha yake kwa Yesu, kunaye ambaye hajaokoka? Tokea hapa mbele. Mwingine angependa kuokoka, umalize na Mungu mwaka huu. Kama uko hapo ungependa kuokoka, tuwapigie makofi mazuri wanapotokea. Wamalize na Mungu. Wamalize na Mungu mwaka huu. Wamalize na Mungu mwaka huu. Wamalize na Mungu mwaka huu. Wamalizie na Mungu. Kuna mwingine angependa kumalizia na Mungu. Kuna mwingine angependa kumalizia na Mungu. Kuna mwingine angependa kumalizia na Mungu. Tokea, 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 tuwapigie makofi. Kuna mwingine angependa kumalizia na Mungu. Kuna mwingine angependa kumalizia na Mungu. Kuna mwingine angependa kumalizia na Mungu. Nafasi bado iko. Kuna mwingine? Kuna mwingine? Kama hakuna, ama yuko? Kama hakuna, kunaye. Kunaye. Kuna mwingine angependa kumalizia na Mungu? Angependa kumalizia vizuri? Angependa kumalizia na Mungu? Amen. Tuwapigie makofi mazuri tunapomkaribisha our reverend apate kuombea.
Asante. Asante Yesu.
God bless you. Amen. Pigia mchungaji makofi mazuri. Inua mikono mbele za Bwana, inua kwa kichwa chako, tushangilie Bwana Yesu. 1 2 3, shangwe na vigelegele.
Shangwe na vigelegele kuliko hivyo. Zaidi ya hiyo, pigia Bwana vigelegele na shangwe. Kama umepokea neno kwa imani, lishangilie jina la Bwana. Shangilia jina la Yesu.
Asante Yesu.
Amen, amen, amen. Salimia mwenzako, mwambie utamalizia salama.
Utamalizia salama.
Geukia kwa nyuma, mwambie utamalizia salama.
Utamalizia salama.
Mwambie usiwe na wasiwasi.
Usiwe na wasiwasi.
Mwambie heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo.
Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo.
Mwambie utamalizia salama katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu.
Haleluya. Na wenye imani na tushangilie jina la Bwana.
Amen. Thank you, Jesus.
Tulishangilie jina la Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Sio mwanadamu atakutendea, ni Jehova. Mshangilie leo.
Yes, Jesus.
Liinue jina la Bwana Yesu.
Celebrate for Jesus.
Wale wana imani hawatamalizia na madawa, washangilie jina la Yesu.
Yes, Jesus.
Madawa tunaiweka kando mwaka huu, tuweke mwaka tukiwa wazima.
Jesus. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ambie mwenzako mashida unaiacha mwaka huu, unaiacha leo.
Mashida unaiacha leo.
Tunasonga mbele tukiwa salama katika jina la Yesu.
Tunasonga mbele tukiwa salama. Amen.
Basi tuketi chini sasa.
Asante Yesu.
Mungu awabariki. Karibieni hapa, karibieni. Haya, inueni mikono juu. Nataka mrudie nyuma yangu katika jina la Yesu. Haya, rudie nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba siku ya leo ukanisamehe kila dhambi zote na makosa yote nimetenda kinyume na sheria zako. Nioshe na ukanitakase kwa damu yako. Yesu, nakupenda na kukaribisha moyoni mwangu. Kaa pamoja na mimi, niepushe na majaribu yote ya shetani ya kunitoa katika njia za wokovu.
Na kunitoa katika njia katika jina
Katika jina la Yesu, niondoe kwenye kitabu cha mauti na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Kitabu ya mauti uniandike kwenye kitabu cha uzima.
Leo nimeokoka bila kusukumwa, ni mimi nimejitakia. Kaa pamoja na mimi na unijaze na nguvu za Roho Mtakatifu, na unipe mwongozo wa Roho Mtakatifu akaniongoze safari hii.
unijaze na nipe mwongozo niongoze safari.
Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Amen. Amen.
Baba Mtakatifu wa Israeli, naombea wapendwa hawa Baba, wamekubali kuokoka, kupeana maisha yao kwako Bwana. Hili si jambo la kawaida, imegharimu mkono wako na upendo wa msalaba. Baba, unatupenda, ndio maana huwezi taka watoto hawa wako wapotelee Jehova. Hivyo ninawaombea Baba, nikiungama dhambi zao zote, nikiungama makosa yao yote, ninaitoa mabegani mwao siku ya leo, na ninaleta mzigo wa dhambi na makosa yote wametenda mikononi mwako Yesu mwana wa Mungu. Wapumzishe Baba mzigo wa dhambi na makosa. Ninawaombea Baba, ukamimine damu yako Yesu, kawaoshe na kuwatakasa kuanzia leo, na kuanzia leo Baba wafanyike viumbe vipya mbele ya uso wako, na kusihi usikuja ukakumbuka tena dhambi zao wala makosa yao, wache ukayafagilie Baba na kuyaondoa. Ninajua mbinguni malaika wanafurahia, wanashangilia, nasi mahali hapa tunalishangilia jina lako tukikupigia sadaka ya makofi, tukisema ni asante kwa wokovu huu. Inaomba Roho wako Mtakatifu ashuke akatawale ndani yao, akawajalie neema na akawaongoze kama watoto wachanga. Na wewe mwovu shetani, na kutangazia hauna mamlaka kwa hawa tena, hawa si wako, uondoke kwa maisha yao. Chukua virago zako zote, magano yako yote, dhambi zako zote, uondoke na uachilie. Baba, watakaze kwa damu yako Yesu. Ninawaombea ukawajaze na nguvu za Roho Mtakatifu za kuwezesha kukaa katika njia zako Bwana. Waepushe na majaribu ya shetani na mitego ya ibilisi na mitego ya maadui Baba, ya kuwarudisha kwa dhambi tena. Hiyo maroho Baba ifike mwisho katika jina la Yesu. Waondoe kwenye kitabu cha mauti na waandike kwenye kitabu cha uzima wa milele kuanzia leo, wafanyike viumbe vipya. Bwana ni asante, walinde usiku na mchana mpaka wafike salama kwako Bwana. Kwa jina la Yesu nimewaombea Baba na kuamini. Pokea Roho wa Mungu, pokea Roho wa Mungu, pokea Roho wa Mungu katika jina la Yesu. Wapigie makofi mazuri. Kanisa ikiisha msiende.
Mtawekewa viti pale, nitakuja tuongee. Sawa sawa. Wakaribishe na makofi mazuri. Wakaribishe zaidi ya hiyo. Wokovu, hakuna kitu ingine tumepewa bure kama wokovu, na hakuna kitu Mungu anapenda kuliko wokovu. Amen. Kwa hivyo Mungu awabariki na watende mema. Wangapi wameokoka? Wewe unajua umeokoka, inua mkono juu. Haya, weka mkono chini. Wangapi anajua Yesu akikuja saa hii unaenda na yeye? Mkono juu. Yesu akuje saa hii, saa hii tu unaenda na yeye? Mkono juu. Ona mundu royo ucio ni aramenya. Inua hivi juu. Haya, weka chini. Haya, wangapi wameshikilia wokovu Desemba mzima mpaka 25 26? Mkono juu. Haya, weka chini. Wangapi amesema ya mtoto haiwezi mwagwa, ya mwana ndĩngĩitwo? Mkono juu. Akionaga na maitho, mkono juu. Wangapi ameanguka? Niwaombee msamaha. Amen. Ah, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Watu wanaangukaga sana Desemba. Anasema tutakutana na Pastor Januari, turudi kwa Mungu. Amen. Haleluya. Lakini ujue unaweza hapo hapo katikati uende, na ukienda hawezi kukumbukwa tena. Ukisoma maandiko ya Ayubu ama Ezekieli pia zinaongea mambo ya dhambi. Ezekieli 33 34 hiyo ukisoma inasema, na mwadilifu asijidanganye kwamba akirudia dhambi uadilifu wake utamtetea. Yeye atakufa kifo ya mwenye dhambi. Inasema hivi, mundu muthingu ndagecirie aingĩra mehia-inĩ ũthingu wake nĩ ũkũmũtetera, agakua gĩkuũ gĩtarĩ gĩthingu. Amen. Kwa hivyo kuna haja sana ya kushikilia wokovu na utakatifu. Na nikawaambia siku ingine, sio wokovu itatupeleka mbinguni, ni utakatifu. Wokovu tulipewa bure. Yesu aliachilia wokovu bure. Mtu yeyote anaweza okoka. Lakini kwa utakatifu, hapo ndio kuna kazi, hapo ndio kuna kibarua, kukaa na utakatifu. Basi kwa hivyo Mungu awabariki sana na watende mema. Mchungaji Dennis, Mungu akubariki, umeongoza vizuri.